Mapema leo ilisambaa barua ambayo ilionyesha kama inatoka katika klabu ya Yanga na kuelekea kwa kamanda wa polisi wa kanda maalum jijini Dar es Salaam, barua ambayo ilionyesha kuomba kibali cha maandamano ya amani. Na katika barua hiyo imeandikwa yahusu maombi ya kibali cha kufanya maandamano ya amani. Ndugu husika na kichwa cha habari hapo juu, uongozi wa klabu ya Yanga unakusudia kuitisha maandamano ya amani ya wanachama wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga katika jiji la Dar es Salaam. Maandamano haya yana lengo la kuwasilisha malalamiko ya klabu ya Yanga kwa waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo juu ya dhuluma, unyanyasaji, uonevu na ukandamizaji unaofanywa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF na washirika wake dhidi ya klabu yetu. Kwa barua hii tunaomba kibali kwa ajili ya maandamano hayo ambayo yamepangwa kufanyika Ijumaa tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2021 kuanzia saa 4 asubuhi. Maandamano yamepangwa kuanzia makao makuu ya klabu yetu Jangwani kupitia barabara za Kongo, Msimbazi, Uhuru, Kawawa hadi uwanja wa Taifa zilipo ofisi za wizara. Asante. Baada ya barua hii, klabu ya Yanga sasa kupitia katika ukurasa wake rasmi wa Instagram imechapisha taarifa kwa umma ambayo imeandika uongozi wa klabu ya Yanga unakanusha taarifa za kuandaa maandamano ambazo zimetolewa na kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii leo. Uongozi unaotaka wanachama wapenzi na mashabiki kupuuza taarifa hiyo na kuwataka kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho uongozi unaendelea kufanyia jitihada za kushughulikia masuala yote yanayohusu klabu kwa misingi na taratibu zilizowekwa kisheria. Aidha, uongozi unaviomba vyombo vya ulinzi na usalama kushughulikia taarifa hizi potofu kwa mujibu wa sheria. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano ya Yanga leo tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2021. Kwa taarifa hii ni wazi kwamba hakuna maandamano yoyote ambayo yanaandaliwa na klabu ya Yanga. Kwa maoni, ushauri, tuachie katika nafasi ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kulike na kusubscribe. Pia bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Mimi naitwa Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV.